Yes, bana, habari zenu. I think mko poa kabisa kabisa. Karibuni tena darasani. Yeah, hili hapa. Hey. Okay, kabla ya mengine yote, hii ni Shine Studio. Yeah, ni studio ambayo inajihusisha na masuala ya audio recording. Umeona eh? Beat making, vocal mixing na mastering. Unaona bana? Vitu kama hivyo. So yes, ukiwa na vocal zako hujaelewa mixing zake, kama nilivyokwisha kushauri huko nyuma kwa tutorial zingine kwamba ukienda kwa producer kurekodi before hamjaanza kazi, hujamlipa na nini, mwambie bana, mimi nataka audio na project. Sawa, akupe project yako sababu ile ni haki yako. Sawa bana, ile project wewe tayari ushailipia, ni ya kwako. Umeona? So kama ni ya kwako, natakiwa pia nayo uende nayo. Tunatakiwa sasa nyinyi waimbaji muwe serious na hizi kazi. Sawa bana, unakaa nayo itakusaidia sababu unajua binadamu tunakuwa kila siku. Umeona? Unaweza ukakuta something haziko sawa na nini hivyo. Sawa, umeona? Mtu yuko vizuri kwenye beat lakini mixing ya vocal zake hivyo. Umeona? Sasa ndio kazi sisi tunazofanya hapa. Umeona bwana? Vocal kama haziko vizuri, unatuma data, tunakufanyia mixing na mastering nzuri kabisa kabisa kabisa. So usiteseke sana, usiteseke bwana. Umeona, mwingine anakuwa anataka kabisa tupige na beat, yani tupige beat juu ya zile vocal zake, then tufanye mixing ya vocal, yani hivyo everything. Yeah, na tunafanyaga sana hizo, tushafanya. Yani hizi ndo kazi zimetuweka mjini, kwa hiyo uaminifu ni 100 kwa 100. Umeona bwana. So na kitu kingine ukihitaji plugin, umeona plugin zipo kabisa kabisa, yani ni many thing, yani many ma plug. Kuna hizi VSTs, kuna libraries za Kontakt, yani zipo ni kama zote. Umeona bwana, maminanda, ma drums, vitu vingi tu, magitaa, yani kama vyote hivyo. Sawa bwana. Kwa hiyo nakukaribisha sana sana sana. Leo tutakuwa na tutorial moja hivi. Hii inafanya upendeleo kwa mshikaji wangu mmoja hivi alihitaji. Aliona nimekuwa kimya sijui. Kaniuliza, bwana vipi siku hizi masebene ufundishi? Naona sasa mimi nina masebene mengi kweli. Ninayo mengi ya kutosha. So nikasema acha nimletee kwanza hii hapa. Umeona, nikaona okay, inawezekana wengi mnahitaji. So hii ni sebene ambayo nimeanza fulani hivi. Kuna namna fulani nimeanza, ni beat moja nzuri sana. Ukihitaji project yake wewe ni cheki nikupe ukajifunze. Sawa bwana, acha kujitesa. Usipige pige mandazi huko wakati mafunzo yapo tu ya kama hivi. Sawa bwana. So karibu sana, ukihitaji chochote. Nilisema ukihitaji chombo cha studio ni cheki, mimi nitakupeleka kwa mshikaji wangu ambaye anafanyaga, yes, ambaye ana store, yani ni store, sio duka tena. Ni vitu original tupu. Sawa, wewe ni cheki tu, nitakupeleka huko ukapate chombo chako kizuri dukani. Ukitaka kutumiwa popote pale ulipo utatumiwa. Unaona bwana. So hii beat tuisikilize, na hapo chini nimeweka namba yangu ya simu, okay? Ukihitaji wewe ni cheki, ni ya WhatsApp pia, unaweza kupiga hata kwa njia ya kawaida, yani offline. So kwa vitu kama hivyo. So okay, tusikilize kwanza. Tusikilize kwa ufupi alafu tuendelee.
Nicheke kwa hivi vitu mimi, hii kazi bana uifanye kwa kuenjoy, unajua eh? Yaani ukifanya kwa kuenjoy tu basi. Umeona, yani kuna vitu utafanya wewe utajishangaa. Who I am. Umeona eh? So napendaga sana hizi sound za live kwa sababu ndo muziki iko duniani sasa hivi. Umeona eh? Yeah, live, yani sound na sound live. Ndio maana nakushauri uwe na plugin, uwe na plug, tafuta ma plug mazuri, tafuta library za Kontakt nzuri, quality, sawa? Kama wewe unaona shida ni cheki. Mbona mnajibana sana producers, mna shida gani? Ni cheki nikupe vitu, umeona bwana. Na sasa nilishauri kwamba unapopiga biti hakikisha kabla hujaenda kuimix, kwanza ukisikiliza hapa hapa hujafanya chochote, iwe ina sound good, okay? Hakikisha, yani punguza unakojua. Kama hivi ya kwangu mimi sijaweka huku bado, umeona? Lakini ukisikiliza bado, yani ni kwamba iko hivi vitu vimechambuka yani. Sawa, umeona huku bado hivyo, okay? Sawa. Sawa bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo. So yani kuna kitu natamani ningefanya hapa, sijaimaliza bado, sawa. Okay. Lakini bwana, okay, acha tuendelee kwanza. Usisahau nimeweka namba yangu hapo chini, wewe ni cheki tu tuongee, tunaongea Kiswahili, sawa. Sawa bwana, tutaongea vizuri tu, yani wala usijibane bane. Hii studio Zura Studio bwana ni kila mtu apate, yani kila mtu apate na aelewe. Ndo kauli mbiu yetu hiyo, kila mtu, kwa sababu mimi najua nilikotokea, nilikuwaga huko huko, yani hivyo uelewi. Mwisho wa siku mwanangu, ukiwa na nia kama hivyo ulivyo mwanangu, wewe utatoboa tu, usijali, sawa. Kikubwa usijibane sana, usiwe mbaili, punguza kunywa soda. Hiyo ya soda hiyo 500 sijui 600 iweke kwa ajili ya production, usione hela ndogo hiyo, sawa bwana. Sawa bwana. Okay, sasa bwana mimi nilipiga kama mnavyoona in kick, tom, shakers, hii ni rim ambayo ndo sawa. Okay, na hii ni snare, hii ni forefront kinanda hiki. Kama mnavyoona hizi ni Kontakt, umeona? So kick nilitumia nini? Nilitumia hii hapa. Yes, open, open, open. Hii ni Kontakt. Settings, okay. Umeona? This is studio drama. Yani ni quality. Hii drum hizi. Hizi drum sio poa I say. Kama una wewe ni cheki tu, tutaongea Kiswahili kizuri, safi kabisa. Umeona? Hii ni kick. Yes. Yeah, napendaga kufanya hivi ili kupunguza ule uzito. Nisha kuelekeza mwanzo. Yeah, sababu mwanzo hizi hapa, hizi zote ni studio drama hizi hapa. Nilizipiga kwenye nini moja hiyo, alafu then nikazigawa kwa ajili ya kwenda kufanya mixing. Sababu nataka kila kitu kijitegemee mixing yake, okay? You understand now? Yeah, so hii kick kama unavyoona, unaona? Baba, yeah. Hii snare hiyo hapo. Sijazikata, sijaziweka kwa njia zake kila moja bado. Hii ba, umeona? Ba, ba. Sawa. Ni wewe tu tundu wako. Wewe taratibu, unaona? Sawa. Yeah. Unaona? We ba, hey, ba ba, ba.
Yeah. Umeona snare zinavyopigwa eh? Sawa, hizi zimeshushwa fulani hivi kwa ajili ya kutafuta ule ubinadamu yani. Yani hivi vyombo lazima uweke kwenye setting kama yani ile kibinadamu, sio kirobot robot. Yeah, vitu kama hivyo lazima ufanye hivyo. Okay, hapa ni tuna toms hapa. Hapa dem dem panga bam. Okay. Yes, this okay, shaker. Eh? Yeah, yes. Hivi nasikiliza kwa hivi unasikia huo mchakato lakini unavyochakatika. Eh? Eh. Lazima uwe creative. Hizi hapa nafikiri mnazijua hii. Alafu inaishikilia hii. Unaona? Mfano, unaona? Sawa, umeelewa? Mfano tukiitoa hii. Unaona inaenda tu. Sawa, lakini kwa kuwa tutaki iende ndio maana tunaikata na hiyo hapo, tunaweka hii hapa. Okay? Chukua hizo trick. Yeah. Naona nini kimebaki hapa kwa elimu hizi hapa. Da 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 bam bam. Kazi imeishia hapo. Okay? Nianzie hapo ba ba ba. So umeona, yani mfano kwenye mkono hizi ni snare zimelia bam bam, kwa maana yake hizi haziwezi kuendelea ku sound hapa. Sawa? Utakuna so hujawahi kusikia kwenye miziki ya wengine au snare rolling napigwa afu kuna vitu vingine vinalia ambavyo vinahitaji ule mkono ambao umeenda kupiga rolling. Ni makosa yale. Makosa. Umeona hapo? Lazima upige hesabu za mkono hapa, mkono yani hivyo ni vitu vya muhimu sana, very important. Okay? Yes. Hapo tu. Alafu kitu kingine nikaja, okay. Nikaja kwenye hii forefront, okay? Sawa, tukaja huku. Pa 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 pa. Tiki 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 pa pa ba. Sawa. Hivi ushajiuliza kwa nini nafanyaga hivi urefu? Umeona? Sawa. Kwa nini? Why? Kwa sababu nataka ikibadilika hapa sound iwe ile ile. Hivi unajua maana ya kupiga mziki live, yani sound kama live? Sio vile mtu nakuta unaona hizi 1 2 3 4 5, mziki wangu ushajaa. Ushajaa. Kuna kila kitu hapa, nisikilize. Kwa mwingine sasa amefika hapo utakuta lazima clone aweke tena njia aweke, kuna kutapa viko vingi uchafu chafu. Zile ni muziki, zile ni analog music, sawa? Mimi ndo maana naipiga kabisa yani, sawa? Hamna, usiwe mvivu, lazima utafute kitu kizuri. Ukianza kuweka weka vile vinjia njia, sijui hapa intro The way baadaye ukianza mixing yale, sawa, yani hivyo lazima kuna vitu utasikia, mbona hapo kimekuwa juu, mbona hapo kimekuwa chini, afu chombo kile kile ambacho kimeanza huku kimeanza vizuri, mbona huku mbele kimeingia, yani hivyo. Sijui unanielewa sasa. Hata drums hizi hapa nimepiga yani hivyo mwanzo mwisho. So unaona kama hapa bado ni nini imenyoka. Maanake the way nitakavyokuwa nafanya arrangement ya wimbo wangu sasa, nikaona kwa wimbo hapa tumefika hapa, okay. Kwa kuwa tumefika hapo, kwa tumefika hapa sasa, na hii ni kiki, nitafanya hivi, yani nikifika hapa nitakuja tu, umeona eh? Au twende pa. Sawa. Okay, twende hapo. Sawa sawa. So yani vitu kama hivyo, si umenielewa? Maana yake huwezi ukakuta, maana yake kinachofanya huku baadaye nikienda kufanya mixing, okay? Nikienda kufanya mixing huku ya kiki, hello, ni everything, yani kimekaa moja kwa moja, ni kimenyoka pale. Sijui umenielewa sasa. Okay, sasa kick, okay, sijaonyesha hizo nini. Okay, hizo nimetoa. Yeah, okay, hiki kinanda ni hiki hapa. Nimeshawahi kukigawa sana sana humu. Nimewahi kukigawa. Hii ni forefront piano. Ni piano moja nzuri sana hii hapa. Sawa? Sawa eh? Kina good sound mno. Sawa. Alafu nikaja hapa nikapiga. Ha? Tena nimempiga mwanzo mwisho. Sawa, ili tukifika maeneo. Umeona? Maana yake hapo sasa, maana yake hapo ningeongeza njia tena kwa ajili ya kutengeneza hako hako tu, hako hako. Unaona? Huwezi kupata good sound ya live sound hamna. Asubuhi huwezi kupata. Alafu ni simple sana kufanya vitu kama hivi, simple. Unaona? Yaani unapiga kama hapo. Maana sababu inarudia, we uta control beat, nenda tu mpaka mwisho, then ingia ndani. Sasa ukifika kwamba okay, wimbo umefika hapa, hapo ameimba hivi, hapo unaizoom hapo, unaanza kupanga arrangement upya hapo, ukimaliza ngoma inaendelea, ni mwendo mdundo mbaya. You understand now? Sawa, yani ukiangalia hata hapa bado sijafanya zile, yeah, hizi hapa, acha nikuonyeshe this one. Okay. Pap. Hizi hapa ya kutafuta ule ubinadamu, you know. Ngoja tuende kwenye kinanda pia. Kinanda, hebu nicheki kwanza mstari yake. Sijafanya chochote, umeona mambo hayo yani, alafu muziki uko good yani. Strong, yes. Here. Yes. Accept. Naona zimeshaachana hapo tayari ubinadamu. Yes. Okay, alafu kitu kingine nikaja nikapiga. Okay. Yeah. Wewe, okay. Sorry, sijakuonyesha hiki ni nini. Hii hapa gitaa. Jamaa anaitwa Evolution Harvard Blues. Gitaa nzuri hapa mpaka ina slide hii. Okay. Nazo hizi Harvard hizi nazo mapiano. Okay, huyu yuko hapa. Nina contact yangu imeshiba jamani. Maanake hizi ndio ninazotumiaga sana. Ila kiukweli nina library za kutosha, hata hapa sijaziweka. Hii hapo blues ni hii hapa. So I have a nylon.
Evolution bluegrass banjo. Unaona hiyo? Okay. Bana wewe ujibane bane. Kusanya kusanya kidogo kidogo, okay? Alafu na nicheki. Unaona hii? Ita mute. Yeah. Ngoja tuifanyie na yenyewe vitu. Njoo mpaka hapa bam. Punguza kidogo. Yes. Umeona zinavolia? Yaani hivyo ndio mikono ilivyo. Yes. Yes. Okay. Ni nini? Contact pia. Umeiona hii? You know it? Mute and slap. Ina vibezi slap. Yaani yeah. Jamani. Wewe unataka nini? 5. Kuna nini? Okay. Kuna jamaa. Umeona? Simple tu, wala hamna, yani hamna hata nani. Sawa. Hivyo tu, hivyo tu. Wewe piga control B, alafu then utaangalia wimbo wako ukifika hapa mimi nataka niweke hiki, ukifika hapa niweke hiki, ndio unaingia tu wewe, yani hivyo ngoma inaendelea. Ukija kufanya mixing zako, hello. Huyu ni huyu hapa. Ya hawa ni FL Studio 26.1. Unaona flex yao imechange. Wameibadilisha muonekano alafu na something yani good. Yani ni plug moja kubwa sana kwa jamaa FL Studio. So hii bass naitumia mara nyingi sana, Essential Bass Guitar. Hiyo hapo good. Umeona good finger. Sorry, yes, nishaimaki. Maana yake is the best, ila kuna mabezi mengi tu ya kutosha humu, sio kwa mapiano yani ya kutosha. Okay, so tunafanya hivi. Yani mimi hapa unashikilia tu right kwenye mouse yako. Left, yes, left unashikilia tu. Umeona nataka nipeleke kwenye nini? Kwenye mixer. Tuna muda gani kwanza? Yeah, okay, dakika 23. Okay. Sio mbaya. Continue. Ukishafanya hivyo, mimi sijakiweka kwa sababu ni nani ya hapa. Okay, ukishafanya hivyo, kisha highlight. Unaweza ukaamua moja, hii nataka ikae hivi, mbili, ya tatu, ukafanya hivyo zinaenda tu, but hii ni shortcut. Lakini unavyofanya hivi, hakikisha huku hakuna ambayo imekaa kwenye namba, sawa? Ziwe hivi plain. Understand? Njoo sasa afu gusa kwenye channel 1. Okay? Right click, come to which channel routing. Okay? Yes. Route selected channels to this track. Umeona? Umenielewa sasa? Unaona? Njoo tena. Yeah. Okay? Sababu naona haijaleta matokeo. Sawa. Yeah. Yes, bado zime highlight. Na njia na kuonyesha siitumiaji mara nyingi ndio maana. But okay, nitakuja hii hapa. Route selected channels starting from this track. Okay, bam. Hivi hapa. Na rangi zake, rangi zao wamekuja nazo huku. Umeelewa sasa? Yeah, hiyo ndio njia ya shortcut. Sasa hapa tu vyombo vyetu vishakaa kila chombo kwenye channel yako. Kija huku vishajipanga 1 2 3 4 5, pa. Sawa.
Unaona mambo ya mzungu haya. So kwenye kumix kwanza, sasa sijui niwape na masuala ya kumix tena au muda wetu umeenda, tuifanye part 2 dakika 25. Okay. Lakini okay. Yani wanangu bwana. Okay, this is kick. Unaona? Unasikia kick ya live inavyo sound. Hivyo ndo inavyo sound. Yes, tuikate nini unajua? Okay, kwanza hebu ngoja. Overdrive, no, kuna kitu hapa something, ngoja nikuchekie. No. Okay, yeah, see. Bam, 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 bam. Overdrive, compressor, transient processor. Unaona hii hapa? Yes. Tunataka tupunguze kwanza hiyo mihemo. Pam, pam. Kidogo. Nasikia utulivu. Tukizima, tukiwasha. Don't do too much. Yani usitafute matokeo ambayo hayafai. Yes. After that unajua tunafanyaje? Tuikate kwanza hizo high na low. Chukua equalizer hiyo. Hii equalizer ni ya humu humu ndani. Umeona? Yes, alafu sorry. Yeah. Yes. Very nice. Yeah. Yes, after that twende mpaka kwenye namba 6 hapo. Tulia hapo hapo kwenye 6. Unanifuata lakini tunaangalia hapa kwenye headroom, okay? Okay. Yes, and then huwa napenda kumix kutoka kick na bass, okay? Bass inatakiwa sound kuendana na kick inavyosikika. Unanielewa sasa? Ndio maana tunaanzaga kick. Sawa, lakini pia ngoja tu side chain before. Tuje hapa, yani una highlight hiyo kick hiyo. Alafu nakuja hapa kwenye kimshale kimeangalia juu. Una right click, sawa? Unakuja side chain, side chain to this track hii hapa. Unapo, unaona tayari kuna connection imekuja hapo. Tundu tundu, sawa? Lengo langu nataka nini? Tu side chain. Sawa, ngoja tupungue kwanza kidogo. Yeah, tuta side chain kwa kutumia nini? Tutumie plug yetu ile ile ya limiter hii hapa. Ya humu humu ndani. Hii ni ya humu humu ndani. Hapo kwenye hizo nimemix kiki nini, sijachukua ya nje, ni ya ndani, okay? Tutakuja compressor. Alafu tutakuja hapa side chain. Unaona hilo neno limeandika side chain. Utapandisha tu itakuja moja kwa sababu side chain chombo kimoja. Side chain vyombo 10 vitakuja 10. Okay? Yes, tutakuja hapa threshold. Tutakuwa tunasikiliza. Alafu yani ili nafanya sasa ili wale ambao wanaulizaga ku side chain na nini, alafu wengine miziki yenu inasikika bass na kiki wanakutania pale kwenye mstari, alafu linatokea vumbi. Haitakiwi kwenye muziki. Okay, tunakuja mpaka hapo. Unaona ukifanya too much? Yes, kumix kunahitaji sikio. Utulie kabisa, yani usiwe na papara. Umeona?
Tayari zimepishana, maanake kiki kigonga bass inakuwa kama ina escape fulani hivi, inampisha. Wasigombanie kombe au wasifanye ligi. Ndio unakuta hata muziki umekaa vizuri kabisa, sound good. Okay? Hapo tumemaliza kusidechain bass na kick. Okay, tukisikiliza sasa kick na bass namna zinavyo sound sio sawa. Okay, but we can do something kwanza before hatujaanza kuipunguza. Natumiaga, njoo angalie hapa. Hii ni wave 16. This is wave bundle 16. Yes, utakuja uchukue, kuna jamaa mmoja hivi JJ Bass. Okay. JJ Bass, chukua stereo hii. Pam pam. Umeona bwana? Tunataka tutengeneze base. Base iliye base, sawa? Yaani iliye ni base cha mkono. Cha mkononi utakuja utachukua hizi, njoo hapa kwenye DI. Umeona DI? Alafu then njoo hapa kwenye KU Bass. Baba. Hey. Moto ni moto, moto fire hapo baba. Sikia huo mzigo lakini. Wewe unataka nini lakini sasa? Wewe unataka nini? Unataka kujifunze vitu gani? Ujifunze maandazi? Kupiga maandazi. Unaona tukiizima kawaida tu. Tukiwasha bwana we, mimi siongei. Alafu tena tutakuja tuikate, tukate vitu fulani hivi. Sasa alafu kuna trick nataka nikuelekeze. Hapa kwenye hii. No. Sawa. Yes, okay. Okay. Huku huwaga napenda kuplace mara weka kwenye, alafu njoo hapa kwenye type, take care, kama kwenye order. Okay, njoo sasa. Tunafanyaje? Fanya hivi. Na kuonyesha namna ya kuosha mziki wako, yani mziki wako uosheke. You understand? Sasa ngoja nikuelekeze kitu ambacho namaanisha hapo. Kwa nini nafanya hiyo? Sawa. Hii ni ya kiki. Sawa? Na hii ni ya bass. Na kuelekeza kuwa makini. Sawa? Unamuona kiki anapopigia hapa. Kiki yuko hapa maeneo haya hapa. Umeona? Kwa hiyo sisi tutakuja mpaka hapa kumpisha kiki. Yaani tunachotaka, tunataka hata muziki ukiusikiliza kwenye simu, kiki unasikia na bass vile vile unaisikiliza. Ukiweka kwenye redio ndogo utasikiliza everything. Ukifanya hivi maana yake tushawapishanisha pia kwenye njia tena. Yaani hapa lazima kiki utaisikia na bass utaisikia. Alafu kuna kwenye bass kuna hizi sawa, hizi high fulani hivi yani ambazo zinaleta utamu wa bass. Kama hazina uchafu iache tu, we iache. Sawa. Kama iko clean achana nayo, ili baadaye yani inakuletea sound fulani hivi good. Okay? Yeah.
Somo sasa umelichukua nafikiri tayari, okay? Chukua hiyo trick. Osha mziki kabisa uwe clean, sawa. Sasa bass yetu ukisikiliza na kiki sound zinavyo sound bado. Tumesema bass inatakiwa isikike kuendana na kick. Okay. Usishushe ikawa umeshuka shusha too much, sio poa, okay? Si tutakuja hapa kwenye huyu. Kuna hii volume hii hapa, tumia hii. Sawa, umeelewa sasa hapo eh? Yeah, safi kabisa. Tukishamaliza ndo tunaweza kutafuta hivi ndo vitakuwa vinaingia katikati ya bass na kick. You understand my friend? Okay, unasikia hiyo kama ina hiyo ina reverb. Yes. Yeah, iwe kiasi tu. After that you can take it. Chukua haka. Unaona? Hello. Moja, mbili, tatu. Ukiweza kuingia hizi kwenye hizi frequency nini nini, it's you. Ila mimi nafanyaga tu chap chap hiyo. Yeah, tayari finish. Okay, tushuke kidogo. Something I forget here. Sababu tunatafuta live sound. Live sound, vintage, free the girls. Let's go, let's go, let's go. Hyper chorus, vintage chorus hii hapa. Okay, hii ni ya ndani. Zima hapa kwenye noise. Yaani mambo ya sound engineer. So muziki ya live, kama umeshawahi kukaa na sound engineer ambaye ana mix muziki ya live, utanielewa nachokifanya. Yes. Sound good. Tunapunguza vikelele kidogo. Nishakwambia huko mimi naendaga mara tatu eh?
Tunazishape sasa. Ambacho hatu shape ni hizi rim, snare, kick na bass only. Vingine vyote tuna shape. Usishape sana sasa. Okay, tuweke hii hapa kwa ajili ya kuipa vibe kidogo, kumpa stereo. Okay, let me see. Oh, dakika 41 do. Okay, let me move. Twende hapa ambapo kuna nini zingine. Okay. Ya hii manake tunapunguza hizo kelele zisiwe too much, okay? Ya kuna something nataka hapo kwenye hiyo snare, drums, stereo. Okay, kuna kitu nataka hapo. Let me do something. Okay. Yeah, okay. Hii ni Tuingie kwa kinanda. Yes. Kwa kinanda ngoja tuweke kitu fulani hivi hapa, GG string keys stereo hii hapa. Okay. Yes, hapo tayari. Hii iko moja kwa moja. Yes, tutakuja hapa. Yeah, okay. Do something here. Kwenye kinanda hatuta shape kwa sababu ile plug imekitanua eh. Nataka huyu aje huku, alafu huyu sawa, huyu atalia kule, alafu huyu huku. Yes. Alichi chi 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 chi. Okay, sasa ya naweza kusema hapo mpaka hapo ya kifupi, maanake hapa sasa na Nakimbizana na time. Unaona? Sije mkalalamika bando bando, lakini ukitaka kujifunza lazima something lazima oh sorry. Delete. Okay, tufanye premium mastering. Sawa, tutumie nini? Tumia kwanza huyu hapa. Okay. Sikiliza kabla. After. Okay, hii inatetemesha sasa. Ngoja tuweke something baba, tuchukue Maximus. Then njoo mastering. Come here, master AD1. Don't forget ya nilipunguza hapa, sawa, kwa ajili ya kutafuta sound good. Sawa, lazima upunguze hapa. Nasikia ile snare sasa imekuwa tamu. Ndio maana lazima utengeneze final ndio ujue kipi kimekaa vibaya, kipi kimekaa vizuri, okay? Unakuwa unakagua.